Ulikuwa unaonekana kwenye mbao ndefu kwa dakika zote 90 hii leo. Hii imekupa nafasi ya kukiona kikosi na mchezo kwa uzuri. Wapi uliona ilikuwa ni pagumu hasa mpaka umeshindwa kupata magoli mengi kulinganisha na mchezo uliopita?
Ni kweli. Mimi naamini cha kwanza ilikuwa wachezaji kutokuwa na mawasiliano wenyewe kwa wenyewe uwanjani. Naamini tulikuwa tunapata chance nyingi, lakini kila mtu alikuwa anataka kushoot, kushoot, kushoot. Hakuna mtu ambaye alikuwa anatengeneza nafasi. Yani tulikuwa tupiganii kwamba cha kwanza kila mtu alikuwa anajiangalia ni mimi. Hakuna mtu ambaye anasema nimevaa jezi ya Simba twende tukajitume. Lakini mimi naamini kwa mechi zote tulikuwa tunapambana, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi 3.
Wewe ni mchezaji kiongozi uwanjani, lakini pia una experience na uwezo mkubwa sana ambao umeshafanya Tanzania, lakini pia umeshafanya nje ya Tanzania. Pengine kwa hatua hizi ambazo Simba anafikia sasa hivi, tumesalia mechi chache, unaiona Simba ikihakikisha kurudisha ili kombe katika viunga vya Msimbazi?
Cha kwanza mimi nahakikishia na siwezi kusema sana kwa sababu cha kwanza tumuombe Mwenyezi Mungu. Naamini Mungu ndo mpangaji wa yote. Na sisi ndo maana nikakwambia hatua nyingine, sisi mpaka tuone hatua yetu ya mwisho. Kila mechi kwetu finali, yoyote atakayekuja mbele yetu sisi shida yetu pointi 3 muhimu.
Mwanamisi, pamoja na mambo mengine ya ligi ya wanawake, lakini kaka zenu wana nafasi ya kwenda hatua ya nusu fainali, wana mchezo mmoja ugenini. Kwenu ninyi kama wachezaji mkiwa kambini kwa ajili tu ya kaka zenu, mna kipi cha kuzungumza?
Mimi binafsi kwa sababu naamini nipo Simba Sports Club, naombea kwa Mwenyezi Mungu, naamini Mungu atakuwa pamoja nao. Game tulishinda nyumbani, tunaenda away. Naamini spirit tuliokuwa nao nyumbani, naenda tukaenda kujituma kule kule tukafanya vizuri zaidi.
Cha mwisho kabla ya kuondoka, Yanga Princess wanakwenda kucheza na JKT Queens. Ili Simba abaki salama asishike moyo wake, ni lazima mshabikie Yanga Princess afunge JKT Queens. Mnaweza kufanya hivyo?
Kwa kwetu sisi tunasema sisi mechi yoyote kwetu sisi, yani nazungumzia ya kwetu sisi. Sisi hatuko kumwombea mtu mabaya. Yoyote yule ambaye atakuja mbele yetu sisi wa kwetu sisi.
Nikushukuru sana.
Asante.